Baba yetu, Mungu wetu wa Bwana wangu Yesu Kristo, wazee mtaweka mikono juu yao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kila falme na mamlaka ya giza inayoweza kusababisha magonjwa na mateso ndani yao, mateso ya tumbo na mgongo, mateso ya kiuno na miguu, toka, achilia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kila roho ya kuzimu unayesababisha mateso juu yake na kuapisha kwa Mungu aliye hai, toka, achilia, achilia maungo hayo, achilia mara moja. Nasema achilia pepo wa kuzimu, aina zote za majini, masharifu, makata, maimuna, toka, achilia, achilia pepo wa mateso, pepo wa mateso, pepo wa mateso, na kuapisha kwa Mungu aliye hai. Mwachie kijana yule, mwachie baba huyo, mwachie kijana yule, mateso ya maumivu, maumivu ya miguu, maumivu ya kiuno, maumivu ya tumbo, maumivu, maumivu ya kila namna, achilia ndani yake. Ewe pepo, na kuapisha kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, mwachilie mara moja, mwachilie mara moja, mwachilie mara moja, mwachilie mara moja, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Na achilia moto, na achilia moto, na achilia moto, na achilia moto, paa! Moto uchome sasa, kila mapepo yakaungue katika jina la Yesu. Mamlaka ya giza, mamlaka ya giza, aina zote za mapepo haya, achilia mara moja, achilia mara moja, achilia mara moja. Mashetani, majini ondoka, majini ondoka, moto na achilia, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ewe msababishaji uletaye maumivu ya tumbo, uletaye maumivu, ndoa hiyo haina amani, wewe ni pepo na kuapisha kwa Mungu aliye hai. Achilia ndoa yake, achilia nyumba hiyo, roho ya kiburi, roho ya kelele katika nyumba ikaondoke kuanzia dakika hii kwa jina la Yesu. Enyi falme za giza, enyi maroho ya kuzimu, na waapisha kwa Mungu aliye hai, achilia nyota hiyo, achilia, achilia tumbo hilo, achilia majini, vinyemkela, mapepo ya kuzimu, achilia miguu ikatiwe uzima sasa, maungo yote yakafanyike uzima sasa. Kila maroho ya kuzimu, aina zote za mapepo, aina zote za majini, aina zote za roho za mizimu ya mababu na mabibi, mizimu ya kila namna ikaachilie moto, ukashuke, uzima ukaingie ndani ya watoto na kina mama, wakapokea uzima katika jina la Yesu Kristo, tukiomba na kuamini.